Barabara kabisa ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV. Bana, tunajua kwamba siku ya Jumapili ya mwezi huu wa saba tayari kata ya Mkolani iliyomo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza watakuwa wenyeji wa Mwenge wa Uhuru, na tayari hapa ninaye kaimu mtendaji wa kata hii Bwana Abdala Mweneketu.
Limweketu.
Bwana Abdala Limweketu, tunakwenda kuzungumzia swala nzima la upokeaji wa Mwenge wa Uhuru, maana wao ndio wenyeji na katika kitaifa hapa wilaya ya Nyamagana saa kata ya Mkolani. Bwana Abdala, tayari tunaona Jumapili tu hapa tunapokea Mwenge wa Uhuru, na tayari nyie kata ya Mkolani ni kama wenyeji hivi. Kipi ambacho unaweza ukazungumzia ujio wa Mwenge wa Uhuru katika kata ya Mkolani? Karibu.
Asante. Kama ulivyosema, naitwa Abdala Limweketu, ni kaimu mtendaji wa kata ya Mkolani. Ni kweli Jumapili tarehe 17 tutakuwa na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika kata yetu ya Mkolani katika kituo cha serikali ya mtaa Kasese, kata ya Mkolani. Kwa niaba ya kata tumejiandaa vizuri, hamasa ni kubwa kupitia viongozi wa mitaa, kupitia viongozi wa imani na viongozi wa chama. Tumesambaza barua za kuomba kuhamasishwa kwa watu kujitokeza kwa siku hiyo. Pia kutakuwa na burudani za kutosha, kwa sababu Mwenge utafanya mambo makubwa mawili katika kituo cha Kasese. Moja, itatumika kutoa elimu ya sensa na ujumbe wa Mwenge. Mbili, wananchi na baadhi ya viongozi watatoa taarifa fupi jinsi walivyojiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa siku ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Wako baadhi ya watu wameandaliwa kuzungumza kwa ufupi sana siku hiyo. Na tatu, itatumika kama kituo cha kutolea zawadi kwa mashindano ya mpira ambayo yaliasisiwa kwa ajili ya kutoa hamasa za Mwenge na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana. Mashindano hayo ambayo fainali yake inafanyika leo tarehe 15 mwezi wa 7. Kwa hiyo mshindi atakabidhiwa zawadi yake siku hiyo tarehe 17 katika kituo cha Kasese Mkolani.
Naam, umesema kwamba tayari mmejiandaa vizuri kupokea Mwenge. Pengine raia ama wananchi wa kata ya Mkolani hizi habari wanazo kana kwamba Mwenge unafika ndani ya kata ya Mkolani, mtendaji?
Habari wanazo. Tumeshafanya mikutano ya hadhara karibu kila mtaa, tunayo mitaa 10. Kwa kila mtaa tumeshafanya mikutano ya hamasa ya Mwenge pamoja na sensa, na tunaendelea na tutaendelea na mikutano hii hata Mwenge ukipita, kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha watu kujitokeza kwenye sensa na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani watakaowatembelea kwenye majumba yao nyakati hizo za sensa.